Na Watanzania wengi niwaambie, au dunia nzima, huu wakati tulionao ni wakati wa kuhubiri injili ya kweli, na Yesu yupo karibu. Na kama Yesu yupo karibu, maana yake inabidi tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, na tunao mzigo wa injili. Unajua watu wengi hofu ya Mungu imekuwa ni chache, kwa sababu wanafanya wengine kama masilahi, lakini kwa habari ya kazi hii ya Mungu sio masilahi ya dunia hii, kwa sababu kuna siku tutakuwa hatupo hapa duniani, na wakati hatupo tutapata thawabu kubwa mbele za Mungu. Kwa hiyo ninaalika Watanzania na dunia kwa ujumla, tutakuwepo hapa sisi, na Mungu ametutuma na ili kanisa. Sisi hatupo karibu na huyo kiboko ya wachawi, sisi tupo Dar es Salaam na tuko Kinyerezi Kifuru. Nimesema mimi naitwa Askofu Edward John, lakini kanisa limesajiliwa na tunaendelea. Kanisa letu linaitwa Bethlehem Gospel Revival Church. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote wafike hapa, tutakuwa hapa. Watu wote walioumizwa, huu ni wakati wa kugangwa. Bwana ametutuma. Mungu abariki.
Sasa mtumishi, labda kwa upande wangu nikupongeze kwa sababu umeleta huduma sehemu ambapo huenda watu walikuwa wanahitaji huduma hii. Wanasema kwamba mlango mmoja ukifunguka bila shaka kuna mwingine unakuja kufunguka. Nataka nifahamu kwenye hili ama ujenzi huu ambao mnakuja kuufanya, kuna namna yoyote ambao wananchi wanakuja kunufaika, kwa maana kwamba kuna huduma yoyote ya kijamii baada ya nyinyi kutengeneza kanisa mnakuja kuiweka pia?
Kwa huduma za kijamii tuseme, kwanza tunaanza na habari ya kazi ya Mungu. Lakini kazi ya Mungu ndiyo itakapotupa dira. Huyu Yesu atatupa dira, maana tunatamani tulipoona hili eneo Mungu akitusaidia tukalipa, maana yake lazima tutafungua kwanza kituo cha hospitali nyuma kule, nyuma ya eneo hili. Kwa hiyo kwa Watanzania tunawahakikishia, na hapa tumejipanga kwa ajili ya hili eneo na kwa habari ya hii kazi. Kwa hiyo kama nilivyosema, natoa tu wito Watanzania wote, pia msimtazame huyo mtu wala wengine msitupie maneno mabaya. Kama yeye anagombana na Mungu, wala usiingilie kesi na Mungu. Ndio maana sisi wengine tunazungumzia tu habari ya wito ambao Mungu ametupa huu mzigo kwa habari ya hii kazi. Maana yake imehamishwa madhabahu ya Baali, tunapanda au tunaijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu abariki.
Sawa. Mara pasi na mabaya ambayo yanasemekana kwamba alikuwa anaongoza kanisa la awali alikuwa anayafanya kuna mazuri yake. Kuna wengi ambao wanamfurahia kwa baadhi kama bodaboda, wanasema alikuwa ni mtu ambaye anawasaidia sana. Alifikia tu hadi kutamani kuwanunulia watu bodaboda. Kuna wafanyabiashara wengine wanasema kwamba alikuwa anaingiza kipato kikubwa sana kupitia kwa waumini ambao wanakuja kwenye kanisa hilo sambamba na yeye. Kwa ujio wa hili kanisa jipya, unawaambiaje wananchi watarajie kwamba huenda watakuja kupata kizuri kama kile, ama unaweza kuambia nini?
Kwanza nitake kuzungumza kwa habari ya Yesu, si vitu vinavyoonekana. Huyu tunayemleta Yesu, yeye ndiye anayeinua maisha ya watu na yeye ndiye anayewapa matumaini. Kwa hiyo Yesu atawafungulia milango kwa njia nyingine, na tunapomwomba yeye anafanya na anasikia na anatenda. Kwa hiyo tumemwona Mungu, hata wao sio tu injili, hatujaleta fedha hapa, sisi tumemleta Yesu, na Yesu ndiye atakayewafungua watu, ndiye atakayewakusudia awainue maisha yao yawe ya baraka zaidi kuliko wanavyoona wao. Kwa hiyo ninawatangazia watu wote ambao walikuwa na matumaini waje tu kwa Yesu, yeye atabadilisha maisha yao vizuri. Amen.
Mitandaoni kumeibuka sasa hivi comment nyingi na kuna ule msemo wa zamani sasa hivi umerudi tena, wajinga ndo waliwao. Na sasa hivi wameibuka watu wengi wa kusema sasa hivi dini ni biashara. Proud to be ni message nyingi sasa, proud to be Muslim, proud to be Christian zimekuwa nyingi mitandaoni kwamba kila dini inaamini kwamba mbona viongozi wetu sasa hivi wa dini wamekuwa kibiashara zaidi, sio wa kweli, sio waaminifu. Wapo sahihi kwenye hili?
Nitake kusema kwanza kwa habari ya kitu kinachoitwa Mungu sio biashara. Kuna utofauti wa mtu anayefanya hicho kitu, sio Mungu anafanya. Kwa hiyo kama ni mtumishi huyu anafanya biashara, ni mtu anafanya biashara. Lakini tunapokuja kwa habari ya wito wa Mungu, ni wito. Na ndio maana sisi tunapozungumza hapa tunazungumzia habari ya kitu kinachoitwa Yesu au Mungu.
Kwa hiyo tunapozungumza katika jamii na katika watu wanaotusikia ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo nyakati tulizonazo ni nyakati za kusimama kweli kwa Mungu na kumdhihirisha Mungu wa kweli. Na kama Biblia inasema yenyewe, inasema yani zichunguzeni hizo roho, je, zinatokana na Mungu? Kwa hiyo mtu mwenye roho wa Mungu manake utaona tu kitu kinachofanyika ni cha Mungu halisi. Kwa sababu hata macho yako na ufahamu utasema kabisa hiki kitu ambacho kinafanyika ni kitu cha kiungu. Ndio maana sisi tulipofika hapa manake tunatambua na watu wataamini na watu wataona, serikali itaona, na sio sisi tu kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Manake injili itakayohubiriwa ni injili sio goshiwa. Na hatuji kutafuta mkate. Sisi tunamfia Yesu. Yaani tuko tayari kulala na njaa, tukawa hatuna magari, lakini tukamhubiri Yesu wa kweli, kwa sababu tukitambua kuna siku tutakuwa hatupo hapa duniani. Kwa hiyo Mungu awabariki waandishi wa habari. Vitu hivi ni vitu muhimu kutazama hata kwa ajili yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu kama ni jambo la kiungu na mtazamo kabisa unaona ni la kiungu. Amen.
Sasa nyinyi mnasimama vipi kuhakikisha kwamba hawa ambao sio waaminifu kama kina Kiboko ya Wachawi kuepusha wananchi warudishe imani ya kidini, mnasimama vipi kwenye hao kuwakemea labda?
Sasa kupitia hilo, manabii wa Baali walikuwepo toka enzi, yani maana yake uasi haukuanza leo. Yani chanzo kama ni shetani alianza muda hata kainua manabii, ni watu tu wao wenyewe kutambua ili hapa lilosimama sio kusudi la Mungu, ili hapa ni kusudi la Mungu. Na nyakati hizi kuna roho nyingi zidanganyazo. Kwa roho nyingi zinazodanganya, na nyakati hizi ni nyakati za mwisho, watu wanabidi wasome neno la Mungu, wasiwe kwenye mapokeo. Unajua tunaona vitu vingi vikifanyika ni vya ajabu mitandaoni. Tunaona watu wanauza hata maji, chumvi, sukari, si kila kitu, viambatanisho vya ibada. Yesu hahitaji booster. Yesu anajitosheleza. Yesu akisema anafufua, anafufua. Yesu akisema anamuinua kiwete, anainua. Yesu akisema anasamehe dhambi, anasamehe dhambi. Kwa hiyo ndio maana ninapozungumza habari za Yesu, Yesu yeye anasimama kama Yesu, na wao kama kanisa la Mungu duniani. Manake wao lazima wasimame kwenye msingi wa Mungu. Mara nyingi watu wanaozungumza ukweli wanasema anampinga fulani, lakini tukiangalia kwenye hivyo vitu, Biblia inasema sisi tumeokolewa kwa njia ya imani kupitia damu ya Yesu. Hatujaokolewa kwa vitu vinavyoharibika. Kwa hiyo damu ya Yesu maana yake kwa njia ya imani sisi tunatakaswa, tunainuliwa, tunasamehewa dhambi. Kwa hiyo hata Watanzania na waeleza na nchi mbalimbali wanaotuona leo kwamba jambo hili ni jambo la pekee. Sisi lazima tusimame kwa Mungu na mwenye haki asimame kwenye haki ili kumdhihirisha Yesu wa kweli. Amen.
Mimi naomba nimalizie kwa hili kwa sababu wananchi sisi wanatutuma. Ni miaka mingapi kanisa hili litadumu mpaka pale ambapo tuje tuone posti mitandaoni sasa nimezimisi sadaka zenu?
Sijaelewa unachosema.
Kiboko ya Wachawi alikuweko hapa. Alihubiri vitu vingi sana. Kuna watu walimwamini sana. Baada ya kuondoka na kuondoshwa na serikali, akaposti kwa amezimisi 500,000 za wahudumu wa hapa ambao walimwamini. Hapa kanisa linaanza tena upya. Miaka mingapi hili kanisa litakuwa hapa mpaka pale ambapo ifikie hatua kanisa hili nalo liwasaliti waumini wake?
Sasa sisi kanisa la Yesu huwa halisaliti mtu. Na sisi tulivyokuambia hatumhubiri kiboko ya wachawi. Na kama mwandishi wa habari, kama unafuatilia vizuri, kiboko ya wachawi alikuwa yeye kama yeye, na sisi tumemleta Yesu. Kwa hiyo na sisi hapa tumesema kwamba hili kanisa, namna kubwa tunavyokuja hapa Mungu alivyotutuma ni kwa ajili ya kujenga kanisa la kudumu, si kanisa la kuhama. Ndio maana tumemtafuta mwenyewe kwa kina, tumekaa kwa ajili ya kununua ili eneo na kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Na tunapokuja hapa hatumzungumzii mtu aliyepita, tunamzungumzia Yesu. Na Yesu ndiye atakayesimama na watu, kwa sababu tukitazama yaliyopita sisi hayatusaidii. Kwa hiyo tunamtazama Yesu na hatutaweza kumzungumzia yeye, maana hawezi kujua wito wake na hawezi kujua namna yake na kwa nini anaposti. Kwa hiyo sisi hatuposti vitu vya ovyo na hatutampiga mtu. Sisi tunazungumza habari za ufalme tu wa Mungu, Na watu warudi kwa Mungu, wasimame na Mungu.
Sawa.
Hilo ndio jambo la muhimu.
Sahihi.
Amen.
Basi maliza kuambia waumini huduma ambazo zitakuwa zinapatikana hapa labda.
Huduma zetu zitakazokuwa zinapatikana, tutakuwa na ibada zetu na tutakuwa na mikutano na pia tutakuwa na huduma za kufanya maombi kwa ajili ya watu, na pia tunawaalika na mengine Mungu atatuongoza.